Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Dumu Katika Uwepo Wake Yesu Kristo, ninakukaribisha katika tafakari ya siku, na leo hii tunakwenda kujifunza ama kuanza somo jingine jipya kwa jina la kumjua Kristo. Na somo hili tutaangalia kitabu kile cha Matendo ya Mitume katika sura ile ya 10. Tutaanza kusoma katika mstari ule wa kwanza. Tunahitaji kuona namna gani ya kumjua Kristo Yesu, kwa sababu kuna hali nyingi ama watu tunakuwa katika hali tofauti tofauti, lakini kila mmoja akisema anamjua Kristo. Lakini tunataka tuiangalie ile njia ya pekee ambayo aliyoielekeza yeye ama aliyoiacha yeye, ambaye inaweza ikatufikisha sisi katika hatua ya kumjua yeye, ili tuweze kujifunza na Roho Mtakatifu akiwa pamoja nasi kama mwalimu aweze kutusaidia na kutufundisha kupitia neno la Mungu. Karibu na tutaenda pamoja. Tasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10, nitaanza kuanzia mstari ule wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Kuna mtu tunamtazama hapa anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa ni akida wa kikosi cha Kiitalia, kwa maana alikuwa ni mtu anayefanya kazi serikalini. Na tukiangalia hapa tunaona mstari wa pili unamzungumzia kwamba alikuwa ni mtaua, alikuwa ni mchaji wa Mungu, yeye pamoja na nyumba yake. Alikuwa anawapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Kuna vitu vinne vimezungumzwa hapa ambavyo Kornelio alikuwa akivifanya. Tunaona kwamba Kornelio alikuwa na tabia fulani, yani katika hali ya utendaji kazi wake katika serikali, mahali alipokuwa akitenda kulingana na kazi yake, yani katika kikosi kile alichokuwa kama akida. Pamoja na kwamba alikuwa ni akida, lakini tunaona kwamba kuna vitu ambavyo vilionekana ndani yake. Na mara nyingi watu wanapokuaga na vyeo vya aina fulani fulani, kuna vitu hujitokezaga ndani yao, kuna uonevu na mambo mengineyo mengi. Lakini nataka tujifunze katika hizi sifa nne ambazo alikuwa nazo Kornelio. Na Kornelio, katika haya mambo manne tutaangalia moja baada ya jingine ili tuweze kuona kila moja lilikuwa linazungumzia nini. Na je, katika hayo kuna moja ama katika hayo je, yalikuwa yanampa nafasi yeye ya kumjua Kristo ama yalikuwa yanamtengenezea yeye mazingira gani? Tuanze na kuangalia swala la utauwa. Na tukiangalia utauwa tunajifunza kwamba utauwa ni kule sijui nitaizungumza kwa lugha gani. Yaani utauwa ni kujitoa, kujinyenyekeza, kujiachia, kujitiisha. Unaona? Yani ile utauwa unajiachilia kwa Mungu, yani unampenda Mungu kiasi ambacho unataka ufanye vitu ambavyo vitampa Mungu kujua kwamba Helen ananipenda. Na hicho ndicho ambacho alikuwa akifanya Kornelio. Kwa hiyo haya mambo mengine yakawa yanafanyika kwa sababu Kornelio alikuwa anataka kujionyesha, na alikuwa siku zote anajibidiisha mbele zake Mungu ili kumuonyesha Mungu kwamba ninakupenda. Yaani ninakupenda, ninakupenda, ninakupenda. So katika hali ya utauwa tunaona kwamba utauwa ni hali ya utakatifu. Lakini kwa sura nyingine, mtu mwingine anaweza akaonyesha sura ya utauwa kwa nje, lakini ndani hakuna utakatifu. Utauwa uweze kukamilika kwa mtu, utauwa unabeba sifa zote za Mungu, na sifa kuu ya Mungu inayobeba sifa zingine zote ni utakatifu wake. Na ndio maana akasema katika Waibrania, akasema katika kitabu kile cha Waibrania sura ile ya 12 mstari ule wa 14, akasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Amesema tafuteni kuwa na amani na watu wote, alafu na huo utakatifu. Utakatifu ni sifa kuu ya Mungu, alafu ikafuata upendo, kwa sababu utakatifu ndio unabeba kumpenda Mungu, kudhihirisha kwamba unampenda Mungu ama kumdhihirishia yeye kwamba unampenda ni namna gani utakwenda mbele zake kwa uelekevu wa moyo katika utauwa, ambaye ndio huyu Kornelio alikuwa na sifa hiyo, alikuwa mtauwa. Namna gani utakwenda mbele za Mungu kwa uelekevu katika utauwa, ambapo katika uelekevu wa moyo huo katika utauwa ndiyo sasa unaleta udhihirisho wa upendo wako kwa Mungu, kwamba kitu anachokiangalia Mungu kwanza kwetu sisi wanadamu juu ya utauwa ni ule utakatifu unaotokana na usafi wa moyo wa mwanadamu, sio usafi wa mwili wa mwanadamu, sababu usafi wa moyo wa mwanadamu ndio huzaa utakatifu. Usafi wa mwili wa mwanadamu hauzai utakatifu. So Kornelio alibeba hiyo sifa, lakini pamoja na kubeba sifa hiyo kuna kitu alikuwa bado anapungukiwa. Ndio maana nikasema kwamba kilicho, yani sifa kuu ya Mungu kilichobeba yale mengine yote yanayomhusu Mungu ni utakatifu. Na ndiyo maana katika bustani ya Eden alipowaweka Adamu na Hawa, aliwapa milki, akawapa kutawala na yani kila kitu kikae chini yao. Lakini punde tu walipochafuka, kwa maana ya mioyo yao ilipoondoka ama ilipochafuka, kitendo kile kiliwatenganisha na Mungu. Katika yote ambayo Adamu aliyafanya mazuri, aliita simba, aliita ng'ombe, aliita nini, yote aliyoyafanya mazuri, lakini kitendo cha moyo kuchafuka kilimtenga na Mungu. Sasa kiini cha moyo wa Mungu ni utakatifu, na ndiyo maana usafi wa moyo wa mwanadamu ndio hubeba ule utauwa ambao ndio utakatifu. Kwa maana usafi wa moyo ni moyo uliotakaswa, sababu moyo unakuwa safi kwa sababu umetakaswa. Na unatakaswa na nini? Unatakaswa na damu ya Yesu. Na katika utakaso huo sasa ndiyo sasa moyo ule sasa unakaa katika mazingira ya usafi, na ndio unamruhusu sasa Mungu kupata makao ndani ya mwanadamu. Ndipo Roho Mtakatifu anakaa mle ndani. Sasa kuna kitu ambacho tumeshindwa kukielewa, tukafikiri ya kwamba mathalan nikisema mimi nimeokoka, basi automatically usafi wa moyo unafanyika. Hapana. Kuokoka ni jambo moja na usafi wa moyo ni jambo la pili. Kuokoka unaingia katika hatua ambayo unapokuwa umeingia pale ndipo moyo wako unafanyiwa ukarabati ili kuweza kufikia katika ile hatua, kwa sababu kuna vitu ambavyo mtu unakuwa ulivifanya huko nyuma. Kwa mfano, kuna vitu, kwa mfano kama Zakayo. Zakayo alifanya udhulumaji huko nyuma, lakini siku alipokutana na Yesu moyo wake ulitengenezwa. Alikutana na Yesu, moyo wake ukatengenezwa, ukafanyiwa ukarabati, akarudisha, kwa sababu alikutana na Yesu pale alipopanda juu ya mti kutaka kumwona Yesu. Lakini Yesu alipokuja nyumbani kwake, akala na yeye, akakaa naye. Ndio ile hatua ya ukarabati, kwa sababu hatufanyi ukarabati wa moyo sisi, anaufanya yeye Bwana Yesu. Kwa hiyo alipofanya ule ukarabati, ndipo Zakayo akaenda akachukua zile pesa, akasema jamani, mimi nimedhulumu watu. Natoa, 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 narudisha, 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 narudisha. Kwa hiyo akawa anasababisha moyo wake uwe msafi.
Kwa hiyo tukizungumzia utauwa, tunazungumzia usafi wa moyo. Sasa tutaangalia kipimo cha usafi wa moyo katika utakatifu.